Msikilize, msikilize Mwijaku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, ndugu zangu Waislamu na ambao sio Waislamu. Muda si mrefu hapa niliingia kwenye ukurasa wa Global TV, nimekutana na ustazi, naona anataka kunishambulia. Sijajua jina lake, anaitwa ustazi nani, lakini nimwambie ustazi, kaa darasani usome, usishindane na mimi. Mimi nina elimu ya dunia, nina elimu ya akhira, nimejifunza dini naijua. Nikukumbushe kitu kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jitangazeni kwenye mambo ya kheri na jistirini kwenye mambo ya shari. Mimi najitangaza kwenye mambo ya kheri, nawahamasisha vijana wenzangu kwenye mambo ya kheri. Mimi nikija Maka na wafuasi zaidi ya milioni 4 kwenye akaunti yangu ya Instagram na TikTok, ambao wote mimi ni role model wao, maana yake watashawishika kuja Maka Mukarrama. Eti unasema show off. Wewe show off unaijua wewe? Acha wivu, huo ni wivu. Na nyinyi ndio mnaotukwamisha Waislamu nyinyi, wivu wenu wa nafsi yako imekaa.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwijaku, hakuna anayekuonea wivu katika ibada ya ria, hakuna anayekuonea choyo, na hao unaosema ni wafuasi wako na washawishi unafanya ibada kwa kujionesha ili ushawishi wengine, ndio hao hao ambao sisi tunasemea ili wasifanye ibada kwa ria kama unavyofanya wewe. Uliposti picha hii hapa, hata mimi nilifurahi mashallah. Hii picha haina shida. Nikaja ukaposti hii video ukisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika. Hata mimi nilifurahi mashallah baada ya kuona. Ni vizuri kile ulichokifanya sio kosa. Kosa ulilokuja kulifanya ni hapa ulipofika kwenye Al-Kaaba. Hii video ulipofika hapa kwenye Al-Kaaba hapa. Hapa ndipo ulipokuja kukosea. Hapa ndipo ulipoifanya ria. Mara ngapi tunawaona wasanii wakubwa, brand influencers. Tunakubali wewe ni brand influencer, ni mtu maarufu, una wafuasi wengi, lakini umeenda kuwafundisha kufanya ria, si kufanya ibada. Tunawaona mashehe wakubwa wanaondoka wanakwenda Maka kule, lakini wanakwenda kutufunza. Utamkuta akatoka, niko anajinasibu kabisa, niko hapa mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama, hapa nipo kwenye kaburi la Mtume, anatuonesha. Katoka hapo kaenda kazuka, kafika labda Jabal Hira, katoka kaenda sehemu tofauti tofauti, kaenda viwanja vya Mina, viwanja vya Arafa, anatufundisha. Wewe ulipaswa utufundishe, sio kwenda kujionesha unachokifanya katika ibada yako. Umefika kabisa kwenye Al-Kaaba, sehemu tukufu, umefanikiwa kugusa Al-Kaaba, sehemu ambayo ukieleza shida yako yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha. Wewe umefika kwanza Maka, jambo la kwanza umeenda kutangaza sabuni ya Wasafi. Jambo la pili umefika pale, Mwenyezi Mungu inusuru nchi yetu. Wale ambao kwanza umewakandia chama pinzani kujionesha kwa chama.